Annau thani, aina ya pili, alkafiru dhalim, ni mtawala ambaye ni kafiri na ni mwenye dhulma. Fanaishu indahu bisabr, huyu na yeye tunaishi na yeye katika hali ya kuwa na subra. Kama asha almuslimuna fi Makka, kama walivyoishi Waislamu katika mji wa Makka. Fakanu yudhrabuna, Waislamu wa Makka walikuwa wanapigwa. Fakanu yudhrabuna, walikuwa wanapigwa. Wayukutaluna, na wanauawa. Wayuhanuna, na wanafanyiwa khiana mbalimbali, wanadogeshwa Waislamu. Hatta dhahaba Abdurrahman ibn Auf wa ashabu lahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia hatua akaondoka Abdurrahman bin Auf na maswahaba wengine wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakamshtakia wakasema, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, inna kunna fi izzin, sisi kabla hatujasilimu tulikuwa hatuna udhalili huu, tulikuwa katika heshima, tulikuwa ni watu na heshima zetu. Ha? Wa nahnu mushrikuna, na hali ya kuwa sisi washirikina. Kipindi sisi washirikina, tuabudu asiyekuwa Allah, twasujudia asiyekuwa Allah, tunamuomba asiyekuwa Allah, tulikuwa ni watu na heshima zetu bwana. Ha? Falamma amanna sirna adhilla, mara tu tulipoamini tukasilimu tumekuwa wanyonge. Yani wanamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa kwamba tuliposilimu tu, tulipoamini tu Uislamu, tukaanza kuwa wanyonge, hatuna thamani, tunadogeshwa, tunatukanwa, tunapigwa, tunauawa ovyo kwa sababu ya Uislamu wetu. Qala, Mtume akawaambiaje? Akawajibu nini? Mtume akasema, inni umirtu bil afwi, mimi nimeamrishwa kusamehe. Inni umirtu bil afwi, mimi nimeamrishwa kusamehe. Sababu wamekuja juu, sema kwa kama liwalo na liwe bwana. Sisi bwana tulivyokuwa washirikina na watu na heshima zetu, leo heshima zetu zinavunjwa, leo twapigwa ovyo, twatukanwa ovyo, kama liwalo na liwe bwana. Mtume akawatuliza akamwambia, hapana, inni umirtu bil afwi, mimi nimeamrishwa kusamehe. Fala tuqatilu alqauma, msipambane na hawa watu, waacheni. Fala tuqatilu alqauma, msipambane na hawa watu, waacheni kama walivyo, tuendeleeni kufanya subra, waacheni. Hii ni inatufundisha nini? Kwa yule kiongozi ambaye ni sio Muislamu na ni dhalim, haifai kukurupuka. Kusema bwana tu Waislamu tunadai haki zetu bwana, lazima tutekelezewe haki zetu. Kibaya zaidi wengine wanadanganywa na wasiokuwa Waislamu na wadai haki zetu. Haifai. Kinachotakikana kwetu sisi Waislamu tuwe na subra kama tumetahiniwa na kiongozi kama huyu, kwa kupewa kiongozi kama huyu. Tuwe na subira kama walivyokuwa na subira watu wa wapi? Wa Makka, wa Habasha. Tusikurupuke.